Sipajua unapokaa. Hey, nimekubamba.
Wewe vipi wewe?
Wewe sikuachii.
Wewe umepajuaje hapa?
Eti umepajuaje hapa? Kwa taarifa yako, dunia ipo hapa kiganjani. Dunia ni ndogo sana, unaamua kufanya lako unalifanya. Upo, nimekugugo, nimekusearch, halafu nikakuzumu ukajaa.
Nimestushwa sana na taarifa yako ya kuondoka nyumbani bila taarifa. Kusema kweli, hukunitendea haki. Najua wazi kwamba una tatizo kati ya wewe na marafiki zako. Kukimbia sio suluhisho. Suluhisho ni kulimaliza lile tatizo. Na inavyoonekana wewe na rafiki zako hamko sawa. Kuna utofauti kidogo. Sasa basi, nilichoona mimi ilikuwa ni bora zaidi wewe kukaa pamoja na marafiki zako mkatafuta tatizo ni nini, na sio kukimbia. Kukimbia pekee hakutoshi kumaliza tatizo mwanangu. Ni huzuni kubwa niliyoipata mimi hapa mtaani. Kila ninakopita nakuwa na mashaka sasa. Hawa watu wanaishi vipi kuondoka kwa mwanangu hapa? Kwa kweli imenisikitisha.
Baba, naomba unisamehe. Najua mwanao nimekosa, lakini simaanishi kwamba kutoka hapa mimi kwenda mbali nimemkimbia Pili. Na unajua fika kwamba Pili mimi naweza kumudu tena vizuri tu, ila kilichonitoa hapa ni fedheha na uvumi anaoendelea kuuvumisha mpaka sasa hivi, na ndio maana nikashindwa kufikiria haraka kwa huyu anachezea mchezo niondoke karibu na wewe. Hicho nadhani ndio kosa langu nililofanya kwako babangu. Naomba unisamehe. Mimi ni jasiri pia. Wewe unajua sio kuhalisia kama niliweza kumtafutia Pili mapesa zake nikampa, kwani nimkimbie tena?
Ni kweli kabisa. Unayoongea ni sahihi mwanangu. Lakini we uliondoka bila kunipa taarifa. Ungenishauri, tungeyapanga yakawa sawa. Kutoka kwako hapa inadhihirisha wazi yale aliyosema Pili Maboga ni kweli. Umekimbia aibu. Ila sasa niseme kwamba mimi nakuunga mkono kwa maamuzi yako. Lakini mwanangu, na huko unakoishi, angalia binadamu ndio hawa hawa, wasije wakakuletea tena madhara mengine. Utakimbilia wapi?
Baba, ni kweli unachokizungumza. Binadamu hakimbiliki. Na hayo unaniambia leo nitafanyia kazi na uhakika huo. Ila ninachokuomba sasa hivi babangu, nimetoka kote mbali huko, nimefuata baraka zako pia. Mimi mwanao sasa hivi niko kwenye mahusiano tena mapya yenye furaha. Huzuni zote nilizokuwa nazo zile zimefutika. Lakini baraka zako ndizo zitanifanya mimi niishi kwa amani duniani hapa. Ila yote kwa sasa ameisha.
Ah, sawa. Mimi nikuombee Mungu akujalie katika mambo yako, akufanyie wepesi, lakini unapoishi ala ala binadamu, ala ala binadamu hawachelewi kukuvurugia mambo yako mwanangu. Basi mimi sina jinsi ingine ila nikuombee tu maisha mema ya huko uliko.
Nataka uniambie hivi wewe ulikuwa unashabikia ugomvi ambao haukuhusu. Wewe unajua mimi na wewe tunachokigombea unakijua? Mimi napita mnaanza kunisema, mnaanza kunicheka. Wewe unajua mimi na tuna ugomvi gani?
Sasa mbona mimi sikuelewi? Nikujibu swali gani? Mara sijui unagombea nini, mara mna ugomvi gani, mara sijui tunajishaua. Nikujibu swali lipi?
Nijibu yote. Nijibu yote kwa sababu vile vitu kwa vikuhusu. Ndio.
Sasa ni wewe nikuulize. Sisi tulishaongea kwetu tukamaliza siku ile ile. Sasa hivi wewe unataka nini?
Nikuulize unataka nini? Wewe uliona yameisha au uliona nimeyachukulia poa? Kwa vile pale mko kwenu kwa taarifa yenu.
Ni wewe ndio nikuulize unataka nini kwa sababu wewe ndio umenisimamisha. Mimi nilikuwa napita zangu na safari umenisimamisha.
Maija, yaani mimi naona wewe kama unamcheleshea. Si muoneshe tu action jamani, mbona unakuwa hivyo?
Tena wewe koma wewe, mimi siongei na wewe.
Wewe
Wewe ugomvi unaujua?
koma mwenyewe, usinikomeshe, unanijua mimi wewe.
Unaujua ugomvi wewe au unakuwa na kimbelembele tu kama mkojo wa asubuhi? Si ndio? Siongei na wewe mbwa, anaongea na huyu anofuga mbwa, sio wewe. Wewe unibabaishi kwa chochote. Unasemaje?
Unamwita nani mbwa?
Unibabaishi kwa chochote wewe.
Unamwita nani mbwa?
Unasemaje wewe mbwa?
Kumbe wewe. Wewe. Takuua, tutakuua. Niache, kufa. Atukuachia.
Ala, waona? Waona nyumba ile? Pale ndo wanapokaa, ndo walipohamia. Nimewaleta mwenye na onda langu.
Kumbe wewe ndio umewaleta.
Ala, ongea kidogo kidogo.
Wewe mwenyewe piga kelele.
Limenitoka ya labi. Alafu usishtuke. Lile gari sio la kwa la baba mwenye nyumba. Ndo ameweka pale wananiaga niaga nguo. Sasa ala unaweza ukaenda. Ala, ameshamaliza kazi yangu mama, bado niende tena pale kakumbana kichapo. Na wapaona eh? Wapaona?
Napaona vizuri tu.
Ndo pale pale. Namba gani umeiona ile? Ya njano. Haya, mimi nateleza kama Salome.
Eti hii ulijua sitakujua eh? Ulijua sitapajua napokaa. Hey, nimekubamba.
Wewe vipi wewe?
Wewe sikuachii.
Wewe umepajuaje hapa?
Eti umepajuaje hapa? Kwa taarifa yako, dunia ipo hapa kiganjani. Dunia ni ndogo sana, unapoamua kufanya lako unalifanya. Upo, nimekugugo, nimekusearch, halafu nikakuzumu ukajaa. Umenielewa? Na ndio maana
Jafari, wewe.
Na nini vipi bwana wewe? Ah, nini?
Wewe. Mwahija, mwachie mpenzi wangu. Mwahija, naomba achana. Huyu ni mpenzi wangu sasa hivi. Mwahija, naomba achane na huyu. Alafu mimi sio Masozi unamjua wewe. Unanielewa? Nimetoka mji mwingine nimehamia mji mwingine. Sasa hivi niko kivingine.
Damaija mimi, yule kanifanya hivi, sijui Damaija imeenda kimeenda kimerudi. Nimekusaidia mangapi wewe mbwa usafadhilika wewe? Tumekusafishia mume kama msafi, ndio unajifanya wewe unamjua sana. Yaani sisi tukupalilia wewe upande tu kirahisi. Unaumwa nini wewe? Alafu wewe unaumwa wewe.
Mimi ndo mwanamke wa mjini najua kutumia.
Unaumwa, yaani kutumia wala kwa ushaletewa, yaani wewe umetafuniwa umeze tu. Unajua kutumia, unajua kutumia nini?
Yule yule.
Jaribu nakwambia, jaribu.
Sasa ndio hapa moja, kwani unanifanyia hivi mdogo wako lakini? Mbona unanifanyia hivi?
Kwa hiyo kama mdogo wangu, kwa hiyo ulichokifanya wewe ni sawa. Kwa sababu mimi dada, basi nikuangalie. Alafu sasa yani wewe yani wewe una bahati sana, wewe mtoto una bahati kwa vile yani mimi nimekupenda tu, yani toka nimekuchunuku tu, lakini wewe ningekugeuza chura wewe.
Ah. Leo katokea.
Kimbunga kweli.
Kimetokea wapi kimbunga? Mi kimbunga kweli, mi timtimu. Yaani kimwaga mwaga nikifika sokoni mwaga mwaga, nikipitika popote mwaga mwaga. Yaani mi sielewagi. Hivi nyinyi niwaulize tu swali. Kinachowafanya mnakimbizana kimbizana kama mang'ombe wanataka kupandana nini? Mna akili timamu kweli nyinyi? Yaani kila siku kila kukicha Jafari, sijui nini. Kwa hiyo nyinyi mnajifanya mnajua sana kupenda eh? Nyinyi ndio mnajua sana mapenzi, mnajua makopa kopa. Yaani nyinyi mapenzi yako hapa kwenye paji, kopa liko hapa. Jafari, Masozi, Maija. I love you so much. Jafari, nyinyi mna akili kweli timamu nyinyi? Mnakimbizana kimbizana, hamna haya nyinyi. Wanawake wazima mnaacha kukaa chini, kukuna nazi, kupika chakula kiwaingie mpate rutuba. Mnakimbizana kutoa jasho. Si mwende mkakimbia marathon au mkakae uwanjani mkiwa mnafanya mazoezi nyinyi.
Wewe unazungumza nini? Unajielewa kweli? Ina maana wewe kwenye huu mchezo nani kakualika? Na umefikaje hapa kama wewe haumpendi Jafari?
Mnapoongea usitaki kujifanya unajua kuongea sana, una mdomo mdomo, sawa? Mimi nimeona nyinyi machizi na ndio maana nimeunga ili niwape yenu. Nataka niwape niwaambie hivi. Hivi nyinyi kwa nini mnagombana gombana kila siku, mnamgombania mbwa mmoja ambaye hajitambui? Hajui thamani ya mwanamke, hajui binadamu mwanamke anaumia kitu gani. Wangapi nyinyi mnamgombania yule mwanaume? Kama angekuwa anajua thamani ya mwanamke angekuja. Yule alikuwa wangu. Ndio maana nyimbo ziliimbwa, nilimwamini. Nikazani mabesti wangu. Kumbe vijini mmetoka na bwana wangu. Fanyeni kazi, tafuteni hela, mapenzi hayana issue. Mbwa nyie.
Wewe sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe pia ukafanya kazi ambazo zinakuhusu, umenielewa eh? Wewe mwenyewe Jafari unamtaka. Ingekuwa Jafari umtaki usingetoka huko kafika mpaka hapa. Unatukimbizia nini? Halafu nisikize nikwambie, Jafari ni mtoto wa Kiislamu. Anaruhusiwa kuwa mwisho wake hawa wanne. Kwa hiyo kama vipi Jafari atatoa sote watatu tunaishi, au sio?
Sasa basi, kumbe unajua kama Jafari mtoto wa Kiislamu anapaswa kuoa wanawake wanne. Kama nyinyi kweli wanawake mnajitambua na mnajua thamani yenu, kwa nini mnakimbizana? Msikae chini mkapanga mkajadili muolewe.
Tunakimbizana, tunagombea utamu wetu na ndio tunakimbizana, na ndio maana wewe uwepe muufuata.
We!
Hey.
Wewe nini?
Eti nimeufuata.
Damwaija, ama kweli nyani haoni kundule.
Ni kweli.
Maana kwanza nicheke. Wewe, kwa hiyo ndio amefikia huko. Sasa ngoja mimi nikuulize swali bibi wewe. Wewe una mpango gani? Au umepanga kuwafanyia nini wale mabibie?
Wewe unafikiri wale wanaweza kushindana na mimi?
Yaani kabisa, yani mimi nikae mawazo yangu kichwa changu kiumize, eti nawafikiria nguruwe kama wale, mbwa kama wale. Yaani wale hawana akili nikwambie. Mimi nimewapa ukweli. Nakwambia shoga yangu haukuwepo, malaika yako walikuwepo. Wanakimbizana mtaani nakwambia kama mang'ombe kama mambuzi anataka kupandana. Wanamkimbiza mwanaume na kikanga nakwambia eka eka hatari. Hivi kweli watu wazima? Umri umeenda, wanaenda kukimbizana kwa sababu ya mwanaume. Huyo mwanaume kwanza anajitambua. Angekuwa anajitambua na anajua thamani ya mwanamke, basi angechagua mwanamke wa kumuoa atulie. Lakini kabandua hapa, kabandika hapa, kachomeka hapa kwa sababu gani? Na wao hawana akili, mwanaume anawapelekesha. Yaani yule mwanaume anacheza na akili zao yani. Mimi nilitaka nisiingie huu mchezo, lakini nikaona hawa mbwa wataniona mimi kama mpole, mstaarabu, yani nimeshakuwa nimeokoka, nikasema hawa ngoma iwe. Yani sambamba tunajisongesha wote. Na mimi nimewakimbiza na mimi tukakimbizana. Kikirikiri mbengele mbengele. Huku na huku nimewakutana na hema nakwambia kama mijibu. Vipi? Nimewachana nikaambia nyinyi hamna akili. Wanawake wanaojitambua kweli, wanaojua kabisa sasa hivi mimi nimefikia umri huu nahitaji nijitulize, nikae nitafute mwanaume wa maana wa kuishi naye, wa kuolewa. Sio nyie. Mimi niliwaambia nyinyi hamna akili. Mngekuwa na akili timamu msingekimbizana. Kama kweli nyinyi hamna kazi ya kufanya, kwa nini msitafute biashara mkafanya? Mnafanya kazi ya kugombana, si kugombania mwanaume, mwanaume hata hajui umuhimu wake wa wanawake. Yaani hata kwanza yule mwanaume anacheza na akili zao. Mimi nilitaka nisiingilie huu mchezo, lakini nikasema hawa mbwa watanidharau. Sasa tutakula sahani moja. Yaani kama mbwa iwe mbwa, yaani vyovyote itakavyokuwa iwe. Watajua wenyewe na walijua mimi nitawaogopa. Siogopi ati wakiwa 10, 50, 100, sijali wala nini, waga mimi sikwepeshi wala sipepesi kope zangu. Na nakwambia wale nimewapangia. Dawa yao iko jikoni. Bibi, dawa yao iko jikoni inachemka chem chem tena kwenye jungu. Ha, upo. Wewe unanijuaga mimi shoga yako sina mbambamba, sinaga kazi mbovu eh. Sina sura lakini matashtiti ninayo.
Hatari, palikuwa pana timbwili sola nchi. Unajua timbwili? Yaani mimi nilijua kukimbia kote huko atakuwa amekimbilia mbali. Ha? Kumbe humu humu.
We.
Nimemsaka mpaka nimemuona. Yaani mimi nikiamua langu nimeamua na nalifanya na nimelifanya na nimemkamata.
Usiniambie.
Nakwambia tumeenda mpaka huko. Mpemba uko vizuri?
Mpemba ndo kakupeleka.
Ama Mpemba ndo kanichukua twende nikupeleke. Nikafika mpaka pale. Mpemba kufika pale ukajificha, kaniambia nyumba ile pale, nyumba ile, kaambia ina shida. Nikalala michobingo nikajificha ko. Mungu bwana, Mungu mkubwa. Sina mwana mwanaume toka chooni. Nikaenda nikamrukia pap. Nini? Ulijua sitopajua napokaa? Nikamwambia mimi labda nisiamue kufanya langu, lakini nikiamua langu nalifanya. Nimekushika, tunaondoka. Mama palikuwa pana vurugu. Huku na huku, kule na huku, asitoke bibi Masozi. Wewe vipi vipi? Naambia wewe mwizi mkubwa, wewe si ndio mwizi wewe? Ulijua sitokamata eh? Nimewakamata na wewe unaondoka naye. He? Mwanamume alivyoona hapa kazidiwa anakwambia ndio.
Kakimbia.
Ai, kwani na mimi nimemwacha? Ile mbio na mimi nimeunga. Arr, jamani. Nafika mbele naangalia nyuma. Masozi na kumbe katungia nyuma. Mama, tumefika mbele mwanamume sasa katupotea.
Usiniambie.
Tumechoka sasa, nakwambia tumechoka hoi, tuna hema. Tunaulizana tena. He? Hatujajichanganya pili huyu. He? Kwanza pili mwenyewe mwanamume mwenyewe alikuwa hajamuoa. Alafu sasa kibaya zaidi walikuwa washaachana. Kwa mimi ndo nikawa naye. Kwa ina maana Masozi yeye kaja kumchukua yule bwana Jafari kwangu mimi. Sasa mimi nitakubali kirahisi rahisi. Nimewasaka bibi.
Yaani unavyoachana. Sasa mvuka unanichamba.
Walishaachana.
Mimi natamani muone Jafari alivyo.
Shogangu.
Maana anavyoachanganya mwanaume mmoja na wake watatu.
Utamuona.